Vao, mambo vipi?
Poa poa, mzima?
Mzima, uko vizuri?
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea Dar es Salaam salama salmini kuendelea na majukumu mengine.
Na usajili mmeendelea nao Young Africans. Jana
Sasa unauliza tena kuhusu usajili kwenye timu ya Yanga she. Yanga sasa hizi tumeshavuka hizo level. Usajili wetu sasa hizi ukiuangalia, yani kama Yanga tutaishia hatua ya makundi kwa usajili tulioufanya. Mje mnichape viboko hayo. Yaani siku tu ambayo Yanga tumekwama kwenye makundi tujaenda hatua ya robo finali. Mje mnichape viboko. Sasa wewe una mtu kama Musa Balla Conte, una mtu kama Magic Lassine, una mtu kama Mohamed Doumbia, una mtu kama juzi amefunga goli mimi simjui jina lake. Una mtu kama sijui Pacome Zouzoua, una mtu kama Max Nzengeli juzi nimeona ameongeza mkataba. Hiyo timu hiyo cream. Nadhani sasa hizi tumefanya usajili kwa kuzingatia maeneo husika, watu husika. Unajua kuna timu tu zinafanya usajili, mara sio amemchukua Semfuko, mara sio amemchukua nini sio Berber nini hata uelewi, mara sio amemchukua mchezaji wa mkopo. Yanga tumevunja kibubu. Tumesema tunamhitaji mchezaji fulani, tunaenda kushindana na tutahakikisha tunampata. Uliiona vita ya usajili ya Musa Balla Conte?
Si wanasema wao walikuwa hawamtaki Balla Conte.
Sasa watasema kwa sababu washamkosa. Yani wewe ujuagi mfamaji aishi kutapatapa. Sisi Yanga tumeshusha vyuma, tumevunja kibubu, tumeenda kusajili wachezaji. Kuna watu sio wanasubiri mpaka mchezaji A apatikane timu fulani kwamba inataka kumtoa kwa mkopo imchukue. Lakini sisi Yanga tumesema bwana, fungu letu la usajili hili hapa, tunaenda sokoni kusajili. Tunasema bwana, hela zetu hizi hapa, tutamuongezea Mudathiri mkataba, tutamuongezea Pacome Zouzoua mkataba, tutamuongezea Max Nzengeli mkataba. Na vitu unaona kabisa vinafanikiwa. Kwa usajili Yanga tuliofanya, kama hatutavuka hatua ya makundi, itakuwa ni miujiza kwenye soka la Tanzania.
Lakini kwa Doumbia nimeona wachambuzi mbalimbali wakimzungumzia.
Kwa nani umesema?
Doumbia.
Binafsi asubuhi nimepata bahati ya kuona timu ya Yanga ikiwa inafanya mazoezi mepesi mepesi pale KMC. Oya, huyo Doumbia ni disaster. Yaani kama ulikuwa unadhani Pacome Zouzoua anajua mpira kushinda wachezaji wote, haujamuona Mohamed Doumbia. Oya, anafanya kila kitu shinkumi ya boli inapaswa kufanya.
Kwa ni balaa lingine.
Anafanya kila kitu namba 8 ya boli inapaswa kufanya. Ni option hiyo, anakupa option. Siku nataka kumtumia namba 8, labda unacheza na Kagera Sugar, hutaki watoto wale wa Kagera Sugar wafe nyingi mpaka wakimbie ligi ya Tanzania. Au unataka sijui watoto wa Mashujaa, sijui watoto wa Namungo hawa, hawezi ukawapangia namba 10 Mohamed Doumbia. Hawa watoto Mashujaa sijui kina nani hawa, unawapangia namba 10 mchezaji mwingine ambaye hana ukatili kama Mohamed Doumbia. Mechi hizo nadhani ndo Mohamed Doumbia atakuwa anaonyesha ubora wake wa kucheza kama namba 8. Kwa sababu mechi ya Namungo Mashujaa sijui unamwekea Musa Doumbia chuma 7 8 9 kwa anavyocheza, mafataki anayoyapiga. Kwa hiyo sisi tutaenda kulingana na mdomo wa mpinzani.
Tumeona pia Aziz Ki amecomment kwenye usajili wake.
Mpinzani sijui umeahidiwa milioni 10 ukiwafunga Yanga, tunadili na wewe. Mpinzani umekausha, umefanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, unaenda kucheza na Yanga una mdomo. Hapo sasa ndio utakuta kwa Magic tumemweka benchi, Mohamed Doumbia tumemweka namba 6 au namba 8. Ila sasa mpinzani umekuja na mdomo, msemaji wako anaongea sijui tantalila nyingi, ndio utapokuta namba 6 ni Musa Balla Conte, namba 8 anapacha na kina Mudathiri na kina Komejiki, namba 10 unamkuta Mohamed Doumbia, namba 11 unamkuta Andy Boyeli. Yaani hiyo ni Yanga ambayo umeiboa siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo nadhani usajili tuliofanya sisi, umemuelezea Musa Doumbia, hujapata nafasi ya kumuona Musa Balla Conte akiwa uwanjani. Mimi leo nilikuwa na enjoy pale KMC, mpaka nikasema nimekuja kuangalia mazoezi bure, yalipaswa yawe na kiingilio. Sasa hizi Yanga wanatoa burudani. Wote ambao mnasema sijui Yanga wamechukua wachezaji ambao hawana majina, sisi tunachukua wachezaji hawana majina. Wakati Pacome anakuja Tanzania, wote macho yenu walikuwa sio kwa kina Makambo, sio kwa kina nani, mkamuona Pacome alivyoshine. Wakati sisi Yanga tunasajili kina Yao Kouassi, walikuwa wa kawaida kawaida, lakini balaa lilikuja kuanza walipoanza kucheza. Kwa hiyo kuhusu Musa huyo nani Mohamed Doumbia, ni kuondoe shaka, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza sio sisi Yanga, ligi nzima kwa ujumla tunapaswa kufurahi kuwa na mchezaji aina ya Musa Mohamed Doumbia kwenye ligi yetu. Level aliyoiweka, standard aliyoiweka, CV yake ilivyokuwa kubwa, kacheza timu kubwa kweli kweli, ashakuwa mpaka MVP ligi ya Ivory Coast kama sikosei 2015. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, ni mchezaji ambaye ana kaliba ya kama ushamuona Paul Pogba kabla hajaanza kufifia kiwango. Ni mchezaji ambaye kwanza ana ball territory, anajua kabisa sasa hizi sina mpira, mpira ukinifikia napaswa kuwepo wapi, napaswa kuupeleka wapi, napaswa kufanya dribble 1 2 3 kwenda kwenye eneo la mpinzani. Kwanza ana hiyo nao kuambia ball territory na ana ball position. Kuna nyakati mechi zinakuwa ngumu, Inahitajika mchezaji mmoja kuichukua mechi mabegani, kwenda nayo kutafuta matokeo. Mohamed Doumbia ana sifa hizo. Ana sifa ile tu ya bwana, hii mechi ishawapalia wachezaji wenzangu, hii mechi ishakuwa ngumu kwa timu yangu, naiweka mabegani, naenda kutafuta matokeo dhidi ya timu yangu na timu pinzani. Na anaichukua hiyo mechi na anaenda kushinda bato. Kwa hiyo Mohamed Doumbia ni one of the best sign ambayo East Africa hapa, Afrika Mashariki hapa hapa, nadhani ndio mchezaji ambaye mkubwa amesajiliwa dirisha hili, na nilivyomuona tu leo asubuhi kwenye mazoezi, sioni kama atabaki ligi ya Tanzania kwa misimu miwili. Nadhani msimu huu ukitamatika unaoanza tutamuuza kwa fedha nyingi kweli kweli, kwa matajiri na timu nyingi kubwa sana, sio za Afrika, hata za mataifa ya Ulaya. Ana kipaji kikubwa na watu wengi wameshangazwa kwenye comment kule Ivory Coast kumuona Mohamed Doumbia amesaini Tanzania na sio timu za barani Ulaya.
Hata Aziz pia ameonekana ku appreciate usajili wake. Aziz Ki.
Sasa Aziz Ki si balaa jingine. Mimi nilikuwa nawaambia tu Wydad hawajamvumilia mchezaji mzuri, huwezi ukampima tu kwenye mechi zenye pressure kama za klabu bingwa ya dunia. Sasa hizi umeona wamempa mkataba wa kudumu. Sasa hizi umeanza kuona anafunga zile set pieces. Wakati Stephane Aziz Ki anafunga ligi ya Tanzania, wachambuzi nzala walianza kuandika, oh, kipa kauza, kipa katudanganya. Lakini magoli hayo hayo ambayo alikuwa anayafunga wiki out wiki in kwenye ligi ya Tanzania ndio haya anayafunga akiwa na Wydad Casablanca. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wafamaji, hawaishi kutapatapa. Kwa hiyo sio tu huyo unayemwongelea wewe Stephane Aziz Ki, mchezaji yoyote ambaye atawika Tanzania akiwa na kikosi cha Yanga, akienda timu nyingine anapata uhakika wa kucheza na kuika vile vile.
Mpanzu mnamhitaji kweli au ni propaganda tu za mpira?
Sasa nimeona wachambuzi kibao wanasifia, oh, Yanga sio amempaka mpaka mafuta Kibisawala asharudi Simba, yeye na Simba mambo poa fresh, maisha yanaendelea. Jamani guys, hem kuweni serious. Sisi sasa hizi kwa timu yetu tulivyoijenga ni wakukaa kumfikiria Kibisawala. Mpanzu ni aina ya mchezaji ambaye kwenye timu yetu wako 6 mpaka 7. Max Nzengeli na Mpanzu unaondoka na nani? Max Nzengeli ana goal contribution karibu 12 kwenye ligi kuu ya NBC, kitu ambacho Mpanzu hajakifanya. Max Nzengeli huyu huyu ambaye ashakuwa mpaka wewe kwenye maisha yako tokea umeanza kufuatilia mpira, lini umesikia Kibisawala amekuwa MVP? Max Nzengeli alikuwa MVP Kongo, AC Milan, tena mtawaliwa mara mbili mfululizo. Sasa kama Yanga mimi nina Max Nzengeli, na mtu kama Pacome Zouzoua ambaye watu wanafananisha na mchezaji wao kila wanayemtaka wao, si Pacome si na nani nani mzuri, Pacome si na nani, na mchezaji sasa Pacome anacheza winga, Max anacheza winga. Sasa mimi huyo Mpanzu wa nini? Tumewaingiza Chaka kama tulivyowaingiza Chaka wakati ule wa Kibu Dennis. Bwana Yanga tunamtaka Kibu, Yanga tunamchukua Kibu. Wao wakapapatika, wakamuongezea mihela mingi, wakamuongezea na mkataba. Mchezaji mwenyewe ndo kila siku hawataki. Ligi tu ikiisha unasikia yuko Marekani anatafuta timu. Maana juzi ametoroka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ndio tumewaingiza Chaka pia kwa Kibisawala. Yanga ya sasa hizi wachezaji waliokuwepo, Mpanzu hawezi akapata namba. Najua naongea hivi unaweza ukasema naongea kishabiki, lakini wakati Chama tunaendelea kumtaka sisi Yanga, tuliwaambia jamani, huyu Chama akija kwenye kikosi cha Yanga atakaa benchi, watu wakajua tunatania. Chama akuja, alikuja. Alikuja. Akukaa benchi, akukaa benchi, kakaa benchi. Sasa huyu Kibisawala hata kama tungempata sisi Yanga, ndio ile dakika ya 80 mmeshaongoza 3, unamtambulisha mchezoni Mpanzu, unamwambia bwana nenda kaonyeshe uwezo. Lakini kwa Yanga sasa hizi Mpanzu hawezi akapata namba. Ni Mpanzu huyu ambaye mnamsifia, lakini kwenye dabi tumeona Isa amemziba, hakuna sehemu alipokuwa anatokea. Sasa sisi Yanga kwa akili zetu timamu, yaani wewe utoke na media yako, si utoke na mchambuzi wako useme kwenye vita ya Mpanzu Yanga tumeshindwa. Yanga tulikuwa tuna Bobishi Simba waingie Chaka kama walivyoingia Chaka, sasa hivi wamemwekea milioni 30 mshahara, wamemuongezea sijui kandarasi aendelee kusalia Simba. Lakini kiukweli Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Sijasema ni mchezaji wa hovyo, ila ni mchezaji wa kawaida ambapo pale Yanga kina Offen Chikola wanafanana ubora. Kwa sababu Chikola msimu ulioisha ana namba nzuri kuliko Mpanzu, ana namba nzuri kuliko Budo, ana namba nzuri kuliko Kibu Dennis. Sasa unamleti vipi kwamba uose sisi eti Yanga sisi tulikuwa tunamtaka Mpanzu? Sisi tuliwaingiza kwenye siasa, wamejaa kwenye mfumo, maisha yetu yanaendelea. Wao sasa wakijisikia wamrudishe Mpanzu kambini ni wao, wakijisikia Mpanzu wamuuze ni wao. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye waandishi wa habari, wachambuzi walimpa promo kubwa msimu ulioisha. Yaani unaweza ukasema ni overrated player kwa sababu hajai kupata hata tuzo ya man of the match. Goal contribution haijafika hata ya magoli 10. Unaweza kusema oh, ameingia sijui msimu huu mdogo, dirisha dogo. Ameingia sawa dirisha dogo. Mbona huyo Jonathan Sowah ameingia dirisha dogo lakini ana namba nzuri za magoli? Mbona huyo Israel Mwenda ameingia dirisha dogo lakini amewazidi mpaka mafullback ambao wameanza msimu na timu zao? Kwa hiyo mchezaji mzuri unamuona tu.
Elie Mpanzu Kibisawala alipata promo kubwa, media zikambeba, waandishi wakambeba, na yeye mwenyewe alivyowahi kuja kwenye mkutano ule wa Simba ikawa ndo tegemeo la wanachama na mashabiki wa Simba. Alipokuja tu akaonyesha umachachari, sijui ameupanda mpira, sijui amepiga chenga, amepiga matobo, akapata promo kubwa, uwezo tu wa kawaida. Amecheza na Simba fainali hatukumuona, amecheza na Yanga kwenye mechi ya mwisho kwenye ligi hatukumuona. Mechi tu nyingi Mpanzu amecheza. Kwani hakucheza mechi ya Singida Black Stars? Alicheza, lakini kiwango chake tulikiona ndo kimeishia pale. Na huyu Jonathan Sowah, nimesahau huyu zai, lazima nikwambie ukweli tu. Jonathan Sowah amefunga magoli unayoyaona ligi kuu ya NBC kwa sababu nyuma kulikuwa kuna mtu anaitwa Damaro, nyuma kulikuwa kuna mtu anaitwa Athabada. Kwa aina ya uchezaji wa Jonathan Sowah, simuone akifikisha goli 10 kwenye ligi ya Tanzania.
Akiwa Simba?
Jonathan Sowah akiwa kwenye jezi ya Simba msimu unaotaka kuanza wa ligi hafikishi goli 10 kwa sababu hapa katikati atapewa kadi nyekundu zisizopungua 3, 4, bado hajafungiwa hapo na TFF kwa nidhamu mbaya, kwa sababu nidhamu bana hairekebishiki. Nidhamu ingekuwa inarekebishika, Morrison sasa hizi angekuwa anagombania Ballon d'Or. Yaani nidhamu hairekebishiki. Kama wanajidanganya wanaweza kubadilisha nidhamu ya Jonathan Sowah, wanajidanganya. Naweka ahadi kwenye mic za Ayoma, Jonathan Sowah afikishi goli 10 ligi kuu ya NBC, wala achezi mechi zaidi ya 20, kwa sababu kuna mechi 2 3 atasimamishwa, kuna mechi atakuwa na kadi, kuna mechi tu ataingia tu cha kike, kwa sababu sio kila siku utafanya ugomvi, mabeki watakuangalia. Kuna siku utafanya ugomvi mbele ya Ibrahim Bacca, anakukwida, unaenda injury, unakaa hata wiki 3 wiki 4, ukirudi uwanjani akili zimekukaa.
Shukrani sana.